Mtazamaji wa CB Production na KSTV, leo tumefunga safari na kufika Kivule Majohe Ukonga kwa mchungaji Muhagama kwenye kanisa la Elbethel. Leo ni miaka 10 ya huduma yao. Wanamshukuru Mungu kwa kuwaongoza, kuwalinda katika safari ndefu ya miaka 10 ya huduma yao. Na siku ya leo tumeongozana na Rais wa Sinai Missions International ambaye ni Askofu Edward Amos Kalinga, lakini pia aliyekuwa rais wa Sinai Missions International ambaye kwa sasa ni mstaafu anaitwa Dr. Engineer Bishop Sanga, na pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Sinai Missions International anayejulikana kwa jina la Dr. Biengo, lakini pia na katibu mkuu wa Sinai Missions International Bonaventure Mwananwa, pamoja na katibu msaidizi ambaye anaitwa Samson Simon Wambura ambaye pia ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti na ni mchungaji. Leo shughuli ya kumshukuru Mungu inaendelea eneo la tukio, na hapo kama unavyoshuhudia ni watu wamefika eneo la tukio na kwa kweli wana furaha sana kwa tukio hili ambalo linaendelea eneo hili. Ni kueleze tu mtazamaji, ni furaha ya watu wengi sana ambao wamefika eneo hili pamoja na vijana unaowaona hapo wakiendelea kutoa burudani. Fuatilia mwanzo mwisho. Mungu azidi kukubariki. Endelea kutufuatilia kila itwapo leo. Yapo mambo mazuri ambayo nakusogezea hapa. Naitwa Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti, lakini pia ni katibu mkuu msaidizi wa Sinai Missions International, ni mchungaji kutokea kanisa la Sinai Missions International. Fuatilia KSTV CB Production Gospel Time.
Mungu akaniandalia hawa wazee hapa. Hawa ndio walionifundisha mambo ya huduma. Kanisa letu lilianza mwaka 2013. Wakati huo kuna chombo kinaitwa Sinai Mission International ndio kimetoka kusajiliwa. Nikajiunga nao, nikakaa chini yao, wakanifundisha namna ya kufanya huduma. Siku hizi kuna huduma zinaota kila mahali, lakini hawana mababa ambao wamewaandaa. Ndio maana mnaona kuna mambo ya ajabu, watu wananunua udongo, watu wananunua vitu mbalimbali, wanaita vifaa vya kiroho. Lakini wako wababa hapa walionifundisha kweli ya Yesu, na katika mafundisho yao sikuona andiko ama fundisho lolote walionifundisha nitumie vifaa vya kiroho. Walinipa neno la Mungu na jina la Yesu. Wakasema katika neno la Mungu na jina la Yesu kila kitu kinajitosheleza humo, huhitaji kitu kingine chochote kile kutumia. Kwa tulipoanza huduma mahali hapa, tukawa tukitumia jina la Yesu na neno la Mungu, tunaona mapepo yanatetemeka, mapepo yanatoka, wachawi wanasarenda, makahaba wanaacha ukahaba, wanamkiri Yesu na tunawabatiza, wanafanyika kama wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hao waliniandaa kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo kabla sijaenda popote, niwape nafasi angalau dakika 2-3. Amen. Waweze kusema nami. Napenda kwanza kumkaribisha Bishop Kalinga. Karibu baba. Asante.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wengi mnanifahamu, lakini wengine wengi hamnifahamu pia. Ni nafasi yangu pia kujitambulisha kama mgeni katika kanisa hili la Elbethel Church kwa mtumishi wa Mungu Mhagama pamoja na Catherine. Ni watoto wangu wazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bila kupoteza muda natokea Sinai Missions International. Na niko makao makuu pale Sinai Pentecostal Center Kimara Temboni. Kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga, askofu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia sana kijana wangu. Najivunia sana sana sana. Historia yangu ni ndefu sana. Wacha niseme tu najivunia. Catherine, najivunia. Tangu nimeingia mji huu wa Dar es Salaam, hawa ndio walionipa raha. Amen. Kihuduma wamenipa raha, kimwili wamenipa raha. Namshukuru Yesu wa Nazareti. Tulishirikiana kama nilivyosema vizuri sana kuanzia huduma yetu ya Sinai Missions International tulipokuwa pamoja mwaka 2013. Kwa kweli tumeenda vizuri, ametumika pamoja nasi kama mtunza hazina vizuri sana. Mara ya kwanza akaja tena kuwa makamu katibu mkuu. Tumetumika vizuri sana. Amen. Kwa hiyo katika hilo ni lazima tuseme kwamba kwa kweli huyu ana vitu vikubwa sana. Wacha vionekane. Maana ameachiliwa kama akina Mathia waliweza kuachiliwa. Ameachiliwa. Mimi niseme tu kwa sababu ya maendeleo aliyoweza kuyafikia na maendeleo mlioweza kuyafikia pamoja na wasaidizi wake na watoto wake, Mungu awainue viwango vya juu. Niliposikia mwaliko wake nimefurahi sana na nikasema Mungu atukuzwe. Lakini pamoja na hayo sikuja peke yangu. Naomba nimuite kipenzi changu cha roho. Amen. Huyu hapa ndiye Bwana Yesu alinipa nikamilishe maono. Kwa kweli nafurahia sana, ananifaa. Nimefurahi kumpata mchungaji mwenzangu, na yeye atajieleza, nisimsemee, awasalimie alafu ajieleze.
Haleluya. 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 Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Hebu mshangilie Bwana. Hebu mshangilie Bwana. Hebu mshangilie Bwana namna hii. Bwana namna hii. Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Kanisa ninawapenda. Ninafurahi kuwaona kwa mara nyingine. Nimewahi kufika mara nyingi tu hapa. Lakini kwa vile vingine nilikuwa labda sina nafasi, lakini nilipopata nafasi nafikiri nilifika. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Mhagama pamoja na Pastor Catherine. Ninawapenda. Sitasahau hawa vijana. Wamefanya kazi sana kwangu. Kama baba alivyoeleza, sijui kusema. Wamefanya kazi kubwa sana. Ni watumishi wa Mungu. Mmepata vyombo. Tena vyombo vizuri. Mnajifunza vizuri. Na Mungu atakuwa kutukuza mahali hapa. Mungu atafanya mambo ya makubwa. Sio bure. Jamani, siwezi kusema muda. Nimepewa dakika chache sana. Ninawapenda sana. Asante washirika wote, asante viongozi wote.
International pale makao makuu Temboni Kimara. Karibuni sana, nasema karibuni. Nahitaji kumwona Mhagama na Mama Mhagama siku moja kufika mahali pale. Nawapenda sana. Amina, watu wa Mbeya tuna vielele sana. Nafikiri tunamwona hapa Kandhiri. Vielele tunavyo vingi. Lazima tufanye kazi ya Bwana kwa nguvu na nani? Yeah. Mungu awabariki.
Jamani, tunaweza tukampigia makofi ya upendeleo. Asante sana. Asante. Mimi ninajivunia pia kuwa pamoja na kwamba tulikuwa timu pamoja na Mhagama na wengine, lakini nilijivunia sana kuwa chini ya askofu wetu mkuu ambaye tuko pamoja hapa. Lazima niseme najivunia katika hatua tulizoweza kwenda pamoja katika jina la Yesu Kristo. Naye naona ana nafasi, lakini najivunia leo tunaye, tuko sambamba. Jamani, haleluya. Amen.
Haleluya. Mimi nina bahati. Nina bahati kweli kweli, sio mchezo. Nimekaa chini ya maaskofu wawili kwa wakati mmoja. Wananinoa, mmoja ananoa upande wa huku, mwingine ananoa upande wa huku. Sasa fikiria makali yake yanakuwa namna gani. Napenda nimwinue baba yangu, atajieleza mwenyewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msiogope Biblia, nimeshika tu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuona watu wengi. Unajua, mara nyingi wazee huwa na machozi karibu, lakini ni kwa sababu ya furaha. Ukiona mahali watu wanagombania, jua huyo yuko salama. Aliyetangulia anasema ni mtoto wake, na mimi nasema ni mtoto wake. Kwa hiyo ujue nyinyi ambao mko chini ya uongozi wake ni salama kama alivyosema, sio anajidai tu. Ndugu zangu, nisemeje? Niseme hivi, mara nyingi unaweza ukawa na walimu wengi hata 10,000, Biblia ndio inavyosema, lakini wa baba ni wachache. Mimi nikimwangalia huyu na mke wake walivyokuwa wameanza na ule unyenyekevu, swali langu moja nilikuwa nawauliza, nyinyi mna habari za Yesu au mmekutana na Yesu? Unaweza kuwa na habari nyingi za Bwana Yesu, lakini yeye mwenyewe hajakugusa. Kwa hiyo katika kuwauliza maswali hayo, wakawa wananiambia tunamfahamu Yesu lakini hatujamjua. Kwa hiyo nikawaambia sasa twende pamoja wote na tumjue Yesu. Kwa hiyo nasimama hapa kwa kweli katika kumshukuru Mungu pale ambapo unakuta watu walikuwa wawili watatu, alafu leo hii naingia hapa nakuta watu namna hii. Na ukarimu na kufanya kile ambacho Yesu alikuwa anafanya. Mwanangu ni furaha. Yesu alikuwa anawapenda watu, anawahurumia. Yesu alikuwa anakutana na mahitaji ya watu.
Yesu alikuwa anahubiri, Yesu alikuwa anafundisha. Nimeshuhudia hawa wakifanya hiyo kazi, na leo kusherekea, unajua si kitu rahisi kama vile. Ni pale mtu anapojitambua kwamba sio yeye aliyefanya, bali ni Yesu ndiye aliyefanya. Na naamini Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Na nyinyi ambao mmekuja kuungana na yeye, ujue baraka zinazotoka kule zinakugusa, lazima utagusa. Namshukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo, na naomba kila mmoja akasikie kwamba anatembea ndani ya Yesu. Ukanyage ardhi hii, bali uko ndani ya Yesu, ndiye anatangulia kukanyaga ardhi hii, na hakuna kitakachokushinda katika jina la Yesu. Mnataka na yeye mumuone, maana mimi sasa naona na ufupi huu na uzee huu, mvi nyingi. Sasa huyo mke wake si atafananaje? Mama, naomba usimame. Huyu mama naweza nikasema ndiye aliyenisomesha. Haya nayoyataja sio kwamba nahitaja ni jidai tu, nayasema ni kweli. Huyu amenisomesha nikapata digrii nyingi tu huko Ulaya. Niliporudi nikawa dokta mara mbili. Huyu mama huyu ananiombea. Wakati mwingine nilikuwa nashangaa kazi ninazofanya mimi ni tofauti, lakini alikuwa nikitoka kazini nimekasirika, nikirudi ananiambia kwa nini hapo ulipo usingefanya hivi. Nauliza unapata wapi kutoka hayo mambo? Nayo naambia, anasema kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na ujue Roho Mtakatifu ni msaidizi, kwa vile Roho Mtakatifu ni msaidizi, na yeye nafasi hiyo hakuiacha kunisaidia mimi. Naomba wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watumishi wa Mungu wameshasema maneno mengi. Mimi sina ya kuongeza zaidi ya kumshukuru Mungu. Nafikiri kwa wengi ambao wamekuwepo siku nyingi wakati huduma hii kanisa hili lilipoanza, mimi si mgeni kwao. Kwa sababu mara zote baba alipokuwa akija tunakuja pamoja. Japokuwa leo naona sura nyingi ni ngeni, lakini nipende tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwategemeza watumishi wa Mungu, kwa sababu hii kazi sio rahisi sana kama mtu mwingine anavyoweza kufikiria. Lakini Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, kama ambavyo watumishi wa Mungu wametangulia kusema, mwanzo sio rahisi, lakini kwa sababu walimwamini na kumtegemea Mungu, hata leo wameweza kuliendesha hili jahazi kulifikisha hapa mahali ambapo binafsi mimi pia nashangaa, lakini namsikia kumtukuza Mungu. Niseme tu Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Hawa kama mnavyoniona nikisema watoto wangu msishangae. Kwa sababu kwa kweli ni watoto kutokana na umri wetu tulionao, ni watoto pamoja na kwa nao kwenye huduma walipoanza. Kwa hiyo Mungu akaendelea kuithibitisha zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba walikuwa watii, wakanyenyekea chini ya mikono ya watumishi waliowaongoza, hata leo wameweza kufikisha huduma ilipofika. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Msiache kuwaombea, hii kazi sio rahisi, sio kazi nyepesi. Ili Mungu aendelee kuwafikisha mahali ambapo amekusudia kufikisha kanisa. Mungu awabariki sana. Mimi kwa majina naitwa Susan Sanga. Mungu awabariki sana.
Na mimi naitwa Dr. Peter Sanga.
Jamani, haleluya. Haleluya.
Unajua tunapotoka timu ya watu alafu nikawepo samani kidogo hilo niseme, nilikuwa nimeongozana na katibu mkuu. Amen. Katibu mkuu naomba usimame. Okay. Alafu nilikuwa nimeongozana na mwandishi wangu pia, naomba kupunga mkono. Okay. Huyu ni mwandishi, kila anapokuwepo anakuwepo kwa ajili ya kuchukua kupeleka habari zetu ulimwenguni kote, ile TV KCTV online. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na pia nilikuwa nimemwagiza makamu askofu kutoka Kalkata, sijui kama atakuwa amefika hapa, sitakuwa nime Okay, nafikiri mazingira yalimsumbua. Na asante sana, samahani mchungaji, niliona nilifanya hilo. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sasa mmetambua tuko hapa, tumejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii, ambaye mjenzi wake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tumejifunza kutoka kwa wazee wetu hawa ambao wametutangulia. Lakini niliruka kidogo protocol. Kuna ndugu yangu ambaye tulikuwa chini yote na wazee katika Sinai Mission International, naye yuko hapa, ana huduma yake kwa kule Kiluvya. Naomba nyanyuka, pungie mkono. Tukikuona kule Kiluvya wasikuogope. Kwa majina anaitwa William Lioka.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Catherine Raphael Victor Mhagama. Ni mama mchungaji mahali hapa. Haleluya. Ningependa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu miaka 10 si kwa uweza wala bali ni neema ya Mungu na mkono wake umegharimika kutufikisha hapa tulipo. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu ambao wamekuwa faraja yetu katika huduma hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Maana neno la Mungu linasema inapendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Ni neema ambayo Mungu ameiachilia ndani ya kanisa kuishi kwa pamoja tena kwa umoja. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwashukuru wana Betheli wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tumekusanyika sahihi tukiwa watu wa madhehebu mbalimbali, maana tupo kanisa la Elbethel Pentecost Church, Lakini tumewalika watu mbalimbali kutoka katika madhehebu mbalimbali. Haijalishi umetoka dhehebu gani, lakini neno la Mungu linasema na wewe mchana wa leo kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa tuko mahali hapa kwa ajili ya sadaka ama ibada ya kumshukuru Mungu. Tumekusanyika hapa si kwa ajili ya utukufu wa mchungaji Mhagama. Tumekusanyika mahali hapa si kwa ajili ya utukufu wa maaskofu. Lakini tumekusanyika mahali hapa ili tuweze kufanya ibada ya shukrani. Na Mungu anasema yule anayetoa dhabihu ya kushukuru, huyo ndiye anayemtukuza Mungu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Shukuru Mungu katika kila jambo. Yako mema ambayo Mungu ametutendea, lakini yako mabaya ambayo yametokea katika huduma hii. Tumepita katika changamoto nyingi, lakini tumevuka. Ndio maana tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu katika kila jambo. Haleluya! Kwa sababu katika kila jambo kuna kusudi lake. Wakati mwingine tumepita katika moto, lakini moto huo ndio umetufanya tufike hapa tulipo. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mema na mabaya, kwa sababu hakuna baya linaloweza kutupata kama Mungu hajaliruhusu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wako waliopatwa na mabaya wakakata tamaa, wakaacha huduma, wakakimbia huduma, wakasema mahali hapa pana wachawi, mahali hapa pana nguvu za giza, siwezi kuweka kanisa hapa kwa sababu pana roho ya mizimu na mapepo. Ni kweli mapepo yapo, mizimu ipo. Kwa hiyo lakini unapaswa kuvumilia, kumtumaini Mungu wakati wote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya Misri wakapelekwa katika nchi ya ahadi, katika nchi ya Kanaani, Mungu alisema ya kwamba nimeacha mataifa matano ili yaweze kukufundisha vita. Tunamshukuru Mungu ametufundisha vita katika changamoto tulizopita, na tunasema huu ni miaka 10 ya ushindi. Tumeshinda, hatujashinda kwa nguvu zetu isipokuwa kwa uwezo wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Naomba Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi akisema nifanye hivi ninavyofanya kwa ajili ya hawa watumishi wa Mungu, kwamba wamefuata nyayo kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo akaniambia niweke mikono na sisi wote tunyoshe mikono juu yao. Hii yote ina maana kwamba hata ule uongozi watakapokuwa wakikaa pamoja, ni Roho Mtakatifu atakuwa amewafunika na uwepo wake, nguvu zake, utukufu wake, uzima wake, na shughuli zitakazofanyika ni nyingi, ni nyingi mno. Nimeiona ndege. Naomba mnyoshe mkono Paulo. Baba, yale ambayo umesema nitende ndiyo haya ninayoyatenda. Na kusihi Bwana Yesu, hapo ulipoketi kulia kwa Baba, Kukupitia wewe mwenye uzima wa milele, wafunike watumishi wako hawa na yale ambayo yanaenda kufanyika. Naamini makanisa mengi, makusanyiko ya watu wengi sehemu sehemu yanaenda kufunguliwa. Wakafanyike mlango wako, wakafanyike mlango wako, uwapitie wa ukifanya mambo makubwa. Ndio Bwana. Asante Mungu Baba Mtakatifu. Iwapo Nyerere akitoka kwenye kabila dogo lile ulimfanya mlango wako, hata Tanzania makabila tukaunganishwa zaidi ya 150, tukawa taifa moja zaidi itakavyokuwa kwa watumishi wako, watu wako, taifa hili wakakujue Bwana Yesu. Asante Mungu Baba Mtakatifu, na kwa haya ambayo wamefanya Bwana, naamini saa hizi unawagusa kwa namna ya kipekee, waguse kwa namna ya kipekee, na uongozi wote ule ambao wako wote Bwana, wakashikamane, wakashikamane, wakashikamane kama ambavyo umesema, kaeni pamoja kwa umoja. Hapo ndipo ulipoamuru baraka na uzima wa milele. Asante Mungu kwa hili, ni katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Bata mandale ya soba nandori sika saba babandaro yonda alandiri nikundalendi sekalena batiri nino sindarienda saba baba oyanda boyandare sindarienda mokoni alosika baba nino yenesi batiri lotano saba baba. Asante Baba Mtakatifu, ni katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Wote tuseme amen.
Alo, alo, Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kuwepo mahali hapa. Ni furaha kabisa kabisa kwa sababu niko kwa mtoto wangu anaitwa Mchungaji Mhagama, Rafael Mhagama. Leo alikuwa amenialika kuja kujumuika pamoja katika kuadhimisha miaka 10 ya huduma yake. Nimefurahia sana kuwepo hapa tangu asubuhi mapema na sasa ni jioni tunaondoka, na ninafurahia sana kwamba kwa kweli sherehe ilikuwa nzuri sana, na sherehe hii imekusanya umati na wachungaji na watoto wetu wa kiroho pamoja, na kwa kweli tumejumuika pamoja, tumekula, tumekunywa, na kwa kweli jambo hili limekuwa ni jema sana. Ninafurahi sana kwamba jamani, wachungaji tukiiga mfano katika namna kama hii mtumishi wa Mungu Mhagama alilolifanya, basi na sisi tutafanya jambo ambalo siku moja na tutasikia kwamba tumekuwa ni watu wa viwango. Mungu akubariki sana mtazamaji na mfuatiliaji wa KSTV. Utapata vitu vingi zaidi, na hasa watumishi wanapokuwa wanafanya mambo yao ya kiinjili ya kimadhabahu, utapata kufurahia, na hili ndio tunda la KSTV. Bwana kubariki. Shalom, shalom.
Majina yangu naitwa Pastor Raphael Victor Mhagama. Ndiyo kiongozi wa kanisa la Elbethel Pentecost Church.
Amen. Unajisikiaje kwa kutimiza miaka 10 ya huduma yako?
Kwa kweli ndio maana tumefanya tendo la kumshukuru Mungu. Sio kitu rahisi. Pasipo Bwana haiwezekani. Sana sana nathibitisha ya kwamba Mungu aliniita kwa sababu tumepita kwenye mapito mengi sana, lakini Mungu hakuniacha. Mungu amekuwa pamoja nasi mpaka siku hii ya leo tunatimiza miaka 10 ya huduma ya Elbethel Pentecost Church.
Tumeona watu wengi wamehudhuria katika hema kwa ajili ya kushiriki ibada hii ya shukrani. Wewe kama mtumishi wa Mungu umejisikiaje baada ya kuona watu hao?
Kwa kweli nimefarijika sana. Maana hii inadhihirisha kwamba kibali cha Mungu kiko pamoja nami.
Bila kibali cha Mungu watu hawawezi kukukubali.
Ehe.
Kila ambaye tumemwalika ameweza kuja, lakini pia hata wale ambao wamepita kwenye huduma hii kwa muda mrefu siku za nyuma zilizopita, nao waliposikia wamekuja kujumuika pamoja na sisi.
Mm. Mm. Amen. Nini ambacho umejifunza sasa ndani ya miaka 10 hiyo kwenye huduma umejifunza nini na ambacho sasa kitakufanya uweze kuenda viwango vingine?
Kwanza tunapaswa kumshukuru Mungu kama tulivyofanya, lakini pia kilichonifunza ni kwamba sipaswi kukata tamaa.
Mm. Mm.
Kazi ya Mungu ni ya kwake Mungu mwenyewe anaifanya, madamu tu wewe uko tayari kutumika.
Mm-hmm.
Ukishakuwa tayari kutumika, vitu vingine vyote Mungu anafanya mwenyewe.
Amen. Amen. Mtazamaji wa KSTV, tuko na mchungaji kiongozi ambaye amefanya ibada ya shukrani siku ya leo katika kanisa hili hapa la
Elbethel Pentecost Church for All Nations
For All El Bethel Pentecost Church for All Nation lililopo
lililopo Ukonga kwa Diwani,
Ukonga kwa Diwani.
ama tunaweza kusema Kivule Majohe Ukonga.
Amen. Hapa ambaye ni naye ni rais wa Sinai Missions International. Tumeona umeweza kumwalika Bishop Kalinga.
Hawa ndio ambao wamenijenga kihuduma, ndio ambao wameniwekea misingi ya huduma hii ya Elbethel Pentecost Church.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni mtu muhimu sana, huyu ni baba. Kwa hiyo hapa ilikuwa harusi ya mtoto, kwa hiyo lazima baba ahudhurie aangalia harusi ya mwanawe.
Mm. Ndiyo. Naweza kumpata mwingine Bishop Sanga mwezi. Aha. Basi kwa niaba ya wote atawakilisha yeye. Asante sana Bishop.
Asante, ubarikiwe mwandishi wa habari.
Asante sana, asante sana.
Amen. Mtazamaji.
Na mtazamaji wa KSTV, asante kwa kutufuatilia mwanzo mpaka sasa. Tumefikia hitimisho ya makala yetu nzuri kabisa tuliyokuandalia ya sherehe hizi za kuadhimisha miaka 10 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mhagama. Nikueleze tu kwamba tutakusogezea makala zingine kama hizi pale tu tutakapowasili tena maeneo mengine mbalimbali tutakayoalikwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naitwa Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti, pia ni mwandishi wa habari za Injili, lakini pia ni katibu mkuu msaidizi wa Sinai Missions International, lakini pia ni mchungaji wa Sinai Missions International wa KSTV CB Production chini ya Sinai Missions International. Mungu akubariki sana, niseme tu bye bye na hongera kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa kufuatilia habari za Injili KSTV. Mungu akubariki sana. Usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Pia unaweza ukashare linki kwa rafiki yako. Naam, moja kwa moja KSTV nimekuwekea clip nyingi kabisa ambazo zitakufanya ufurahie na ujifunze mambo mazuri sana hapo KSTV. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu.
Kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Je, ni nani angeweza kutukubali jinsi tulivyo? Maana kila mtu alitukataa, ila Mungu akatukubali. Si elimu zetu, si ujuzi wetu, ila neema yake imetuweka hapa. Haikuwa rahisi. Vile namna neema yako inafanya, hakuna elimu inaweza fanya. Hata kama ikishindana, hata kama ikipambana, neema yako itashinda. Hakuangalia elimu.